Ndio dada.
Kaka yangu wewe. Yaani light kama ile siku unakuja kutafuta chumba na mimi nipo nakuona, ningekwambia kaka, sitisha, nenda katafute sehemu nyingine ukae. Hii nyumba unavyoiona hii, uzuri wa nje nyumba sio nyumba huko ndani. Yaani nyumba ina vituko hii. Unaweza ukakaa ukasikia huko juu huko kama sikonkonko zinapita za ka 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 ka. Ndani hapo kwenye ukumbi mrefu unasikia vijitu vinakimbizana. Unaweza ukalala ndani, yani vyombo vyako umeviosha vizuri, umevipanga vizuri kabatini. Yani unasikia kama watu wanatoa kwenye kabati, wanashusha chini. Wanatoa, wanapangua, wanapanga. Wanapangua, wanapanga. Ndio hivyo. Yaani nyumba ina vituko hii balaa, yani hatari hivyo hivyo.
No? Dada. Mbona kama unanitisha? Ikiwa mimi ndo kwanza nimeingia. Na kwa nini usingeniambia mapema basi kabla hata sijalipa kodi yenyewe?
Kakaangu, sio kama nakutisha. Ndio maana nasema light kama ningelifahamu ile siku uliokuja na mimi nipo nimekuona, ile siku unakuja kuulizia chumba, ningekwambia kaka, achana na hapa, nenda katafute sehemu nyingine. Lakini ndio hatujaonana na ndio ushaingia tayari. Yaani nyumba inaeka eka hii balaa zito. Yaani hata raha hamna. Mimi mwenyewe unavyoniona. Yaani leo kesho natamani nihame humu ndani. Kinachonishinda yani kila ninavyojitahidi kupigana mashariki magharibi kutafuta hela mimi nikatafute chumba, sipati. Mia kipande nazunguka narudi naishia kupata hela kula tu. Yaani tena hata hivi tunavyozungumza mimi na wewe, mwenzako nina wasiwasi. Yule mzee pengine anasikia, sijui humu ndani kama vile kuna watu kawaweka kama vile walinzi, kila kinachotokea hapa ndani mzee yule anajua.
Eti labda nikuulize swali. Kwani huyu mzee ambaye alipokea kodi yangu si ndio mwenye nyumba mwenyewe?
Ndio yule yule, si yule mwenye nani upala upala hapa katikati hivi na vindevu ndevu vyake vya nani vyeupe vyeupe hivi.
Yeah. Yeah.
Ndio yule yule.
Anayatambua kama kuna matukio kama haya yanawatokea au?
Kutambua kose kutambua, anazitambua. Yaani ndio maana ninakwambia ni kama vile humu ndani kaweka walinzi. Chochote tunachokifanya mimi na wewe, yani nahisi anakijua.
Mimi nimelipa kodi ya miezi mitatu. Sasa unavyoniambia hivi unajua unanichanganya. Sawa, haina jinsi, tutafanyaje? Ndio kama ndo maji ishavulia nguo sharti bini yaoge. Nitaangalia kama nitaweza, nitaendelea kukaa, kama nitashindwa basi nitaona jinsi ya kufanya.
Sio kama kusema kama utashindwa unataka uhame. Mimi mwenyewe hapa natamani kuhama. Lakini cha ajabu, yani ukishaingiza lile wazo la kutaka kuhama humu ndani, kila unavyotafuta hela uende ukatafute nyumba nyingine ukapange, shilingi 100 upate, unaambulia 200 ya kula tu basi. Hela ya kula tu utaipata, lakini ya kusema napata hela nihame, niite gari ya kutoa vitu vyangu, niende nikalipie pango hata ya mwezi huu mmoja, hupati kaka. Yani yule mzee kiboko. Hey.
Okay dada. Nashukuru kwa maelezo yako. Nadhani ngoja tuombe Mungu utachotokea tutaangalia.
Ila kakangu naomba unistiri. Maana sio tena tunaoongea hapa, kesho na kesho kutwa umekaa na babako mwenye nyumba cha ubingwa kule pembeni, mnaanza kuongea ongea, unaanza kumwambia Mama Mboni kaniambia 1 2 3. Utanitafutia balaa sio la nchi hii. Maana yule mzee sio mtu mchezo mchezo unavyomuona. Wewe kaone vile vile kalivyo kadogo dogo kama kibushuti vile. Hatari yule mzee.
Dada, mimi nikuahidi kitu kimoja. Usiwe na shaka dada. Mimi mtoto wa kiume afu nimekaa jandoni, kwa hiyo naelewa hivi vitu.
Sawa.
Au usiwe na shaka. Haya basi.
Aya, ngoja mimi niendelee kuosha vyombo vyangu.
Haya.
Habari za leo.
Salama, shikamoo baba.
Marahaba. Nilikuwa namwambia nini mpangaji wale?
Mbona sijamwambia chochote?
Sijaongea naye kitu chochote. Kwani amekwambiaje?
Yule mpangaji aliyohamia juzi ulikuwa unamwambia nini?
Kweli mimi sijamwambia chochote. Samahani mzee wangu. Kwa sababu humu ndani wapangaji tupo wengi. Labda kuna mwenzangu mmoja ndo amemwambia, lakini mimi sijaongea naye chochote.
Sikiliza wewe. Au sikilizeni nyinyi wapangaji wote wa humu ndani. Sitaki mambo ya ajabu ajabu. Sitaki. Kama nyumba imekushinda kuishi, unaweza ukaondoka. Chochote kinachofanyika hapa mimi najua, hata niwe Dar es Salaam, niwe Kenya, najua. Wewe umemwambia. Ukome. Moto mwingine, moto mwingine, moto. Nafikiri umenielewa.
Mzee, shikamoo.
Salama salama.
Salama. Mzee wangu, mimi nimekuita. Kuna tatizo limenitokea siku hii ya leo.
Changamoto gani?
Nimeamka alfajiri hapa. Muda nataka nitoke nende zangu chooni. Natoka tu hapo uwanjani hapa. Namkuta binti analia.
Msichana gani?
Ni msichana ambaye simfahamu. Kwa nikamwona kwamba kwa mbali ninapotokea tu mlangoni namuona kwamba yule binti analia. Ikabidi mimi nimsogelee ili badi niende nijue nini kinachomsibu. Nilivyomkaribia tu yule binti kayayuka. Sasa kikweli toka asubuhi ile tukio limeshindwa kichwa changu kimeshindwa kuwa sawa kabisa yani. Yaani imenichanganya kiukweli mzee wangu. Sijajua ni nini hasa hichi.
Sawa, lakini haya mambo kibinadamu yapo. Au sio bana? Unaweza ukaota, umelala umeona kitu. Unaweza ukaota hata unatembea hivi ukaota, tunajua tena. Hivi vitu vinafikirika. Au sio bana? Kwa hiyo ndani ya maisha haya mambo yanajitokeza. Pengine tunajua hao wenzetu wajanja wajanja namna gani ambao wanaitwa wachawi. Wanakwenda kila mji mbona? Pengine iko hivyo. Basi kama hivyo ndivyo, basi itabidi tuangalie angalie tu namna ya kufanya hapa, labda tuweke zindiko na nini.
Mzee, mimi swala la kuota nakataa. Kama ningekuwa nipo usingizini ningesema kweli hii ni ndoto. Nimeamka asubuhi kama kawaida yangu ya asubuhi, niamke mapema, niingie maliwatoni, nifanye mambo, niondoke zangu kibaruani. Natoka nje ndio namkuta binti analia. Kwa ni kitu ambacho nipo kwenye ufahamu wangu wa kawaida. Kwa ni tukio ambalo halisi lililotokea.
Sasa mimi nishakujibu hivyo. Kwa hiyo wewe ulikuwa unatakaje kwanza? Maana kukujibu nimeshakujibu. Wewe ulikuwa unatakaje? Yesu kujibu ndani ya maisha haya mambo yapo, ndio changamoto zenyewe. Na unaambiwa kuna sasa unataka nikujibu vipi? Au unafikiria mimi ndio nafanya mambo hayo? Dalili zake ndio hizo. Usinitibue.
Kwani mzee, kuna mambo ya ambayo ya Kiswahili Swahili yamejaa sana mtaani hapa.
Mimi nitajuaje? Wewe mpaka utu uzima usikisikie kuna wachawi, kuna wachawi. Kwani wanakuaga watu wa aina gani? Si ndio hao? Na wanatembea kila nyumba za watu sijui na hivi. Wenda kawa ndio hivyo. Sasa wewe mimi nishakujibu unaning'ang'aniza au wewe unafikiriaje kwanza? Bwana wewe niotoke, naona kama unanitibua.
Menge mweusi.
Sasa yuko wapi?
Kinyonge. Vipi, mbona kinyonge?
Kama kawaida. Kwema.
Si nisemeje, yani hata sio kweli. Nawaza hii nyumba nitafanya fanyaje mpaka niweze kuondoka katika nyumba hii. Kila ninavyohangaika sipati hata kodi ya mwezi mmoja. Yaani nimechoka vituko vya humo ndani kaka. Yaani wewe acha.
Unajua dada, nikwambie kitu eh? Siku ile ambayo uloniita pale na ukaanza kunielezea matatizo yaliyokuwa ndani ya nyumba hii. Kiukweli mimi kama binadamu sikupokea kama vile ambavyo ulivyonielezea, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwenyeji sana katika kupanga panga vyumba au nyumba za kupanga. Najua changamoto za watu ambao walishatangulia kuwepo kwenye nyumba miaka mingi, huwa mara nyingi hawapokei vizuri wapangaji wapya. Kwa hiyo madhania yangu au mapokeo yangu kwako, nilijua ni katika wale ambao wanapenda kujimilikisha ama kujipa wadhifa mkubwa, waonekane kama wao ndio mama the house, umeona? Lakini kumbe ni tofauti kabisa dada yangu.
Kwa nini nikufanyie hivyo kakaangu? Yaani mimi nimeona kakaangu usije ukapata madhila haya ambayo mimi nayapata hapa ndani. Yaani hii nyumba hii ina matatizo makubwa. Hivi unavyoniona hivi dada yako. Yaani nimeamka leo mwili, mikono hii, miguu, yani mgongo huu kwenye kiuno nikiinama hivi, yani mgongo unaniuma vibaya, yani viungo vyote viko nyanga nyanga, yani sina hata raha yani. Yaani nimejisukuma tu hivyo hivyo kuchukua vyombo nioshe, si unaona nimeloa hapa. Nimetoka kuosha vyombo lakini bado mwili unaniuma, yani huu napasua miguu, mikono, kifua, yani. Mungu we, sijui lini ataniwezesha mimi nipate kodi angalau hata mwezi mmoja niweze kutoka hapa ndani. Nimechoka.
Pole sana dada yangu.
Sasa unanipa pole mimi wakati wote tunaishi wote humu ndani. Tupeane pole ndo tushaingia kwenye janga hili.
Ungeniuliza basi kwanza, kaka, kwa nini nakupa pole? Kila mtu ana majanga yake. Inawezekana hata mimi amenikuta majanga, lakini kwa niliyoshuhudia usiku wa leo hii,
Yapi tena?
nimetoka zangu ndani, nimekaa mlangoni, nimekutazama dada yangu, nimeona nataka kwenda kazini pasi na kukuelezea haya. Kiukweli ningekuwa sijakutendea haki.
Umepatwa na nini kakaangu tena jamani? Kitu gani ulichokiona usiku wa leo?
Dada, hii nyumba ni nzito. Tena ni nzito haswa.
Nalifahamu hilo.
Dada, nadhani ilikuwa mida kama saa 8 au saa 9 za usiku kama sikosei. Nilishikwa na haja ndogo, nikawa natoka, lengo langu niende zangu maliwatoni. Nimetoka chumbani kwangu, nakaribia tu mlangoni kwako. Kwanza kilichonistua, mlango wako uko wazi.
Kwenye chumba changu mimi?
Naam. Nakaribia zaidi, nakutana na michirizi ya damu.
Damu?
Ndio
Kwenye mlango wangu mimi?
dada.
Bwana usilete masiara. Mbona nimeangalia asubuhi sijaona damu?
Sasa dada, nikuletee masiara mimi na wewe tuna muda gani toka mimi nifike hapa na wenyeji gani wa kuzoeana na wewe mpaka mimi nikuletee masiara?
Ila sikubishii sana, inawezekana. Lakini kwangu hamna hizo damu, labda ulionyeshwa kimazingaombwe. Mimi sijaziona damu, nimeamka asubuhi nimefanya usafi chumbani kwangu, mlangoni kote pale, kumbe ni safi. Hamna damu.
Basi wewe nimalizie mimi story hii.
Ehe.
Kiakili haraka haraka, na nilikuwa nimetoka usingizini. Nikaona nisijipe pressure, labda yawezekana ni maluelue ya usingizi. Nikabidi niiname ili niikague ile damu. Mimi nadhani wewe unaitambua damu ya wanyama, aidha awe mbuzi, awe ng'ombe, ikiwa umeiweka puani harufu yake jinsi ilivyo, na ukiichukua damu ya binadamu ukiweka puani, nadhani unajua jinsi ilivyo.
Ndio.
Damu ya binadamu inajulikana tu, na iweka hapa ni harufu kabisa ya binadamu, harufu ya damu ya binadamu. Basi nikashikwa na hofu, nikiangalia mlango wako ndio upo wazi, kwa labda kuna watu wamekuja wamekudhuru, labda wamekutoa wamekupeleka sehemu mbaya. Kwa nikawa na hofu, naendelea kufuatilia ile mchirizi. Nakaribia kwenye kona ya mlango kuelekea mlango wa uani kuelekea chooni kule. Yaani nakaribia tu hivi, Nakuta miguu, yani ndio inaishia ikiwa inachirizika damu inavutwa kuelekea kule.
Ya binadamu.
Ndio. Ninavyofanya hivi sura yangu na kuangalia hivi dada, na kukuta ni wewe ambaye unaivutwa.
Ume, subhanallah. Mimi tena umeshuhudia ni mimi kabisa naburuzwa. Mungu wangu.
Dada.
Unaniuma
Dada. Kiukweli nilipoliona tukio lile toka usiku ule sikupata usingizi hata lepe hili. Nipo ndani nawaza. Kama leo hii wewe mwenyeji wangu ambaye ndio umenipokea mimi yanakusibu haya. Maskini ya Mungu, mimi mgeni, sina lolote. Sina babu yangu sema ni mganga, sina mtu yote ninayemtegemea kwenye mambo yoyote. Hivi mimi nitafanywa nini humu dadangu?
kaka. Ndio maana leo nimeamka mwili wote unaniuma. Na kinachoniuma zaidi, yaani sina uwezo hata wa kupata ile chumba kimoja. Niende nikapange, nipate hela ya kodi ya mwezi mmoja tu. Sina uwezo huo. Yaani unaponiona hapa nikipata 500 naenda kuibajeti tembele pale la 100 nini na unga robo na kula. Basi hivyo yani.
Ila
Nitatokaje mimi humu ndani?
naomba usilie. Naomba usilie.
Nitatokaje humu ndani mimi?
Sikia dada. Sikia dada, nikwambie kitu kimoja. Sawa? Unajua inawezekana uko nyuma kabla mimi kufika hapa, kabla tukio hili la usiku wa leo. Inawezekana ushafanyiwa matukio mengi sana ya ajabu ajabu. Tena inawezekana kawa mazito zaidi kuliko hata hili. Lakini leo hii ujaji wangu mimi hapa ndo napata kukwambia hili ndio lishuhudia mimi. Kwa hiyo inawezekana hata hii hali ya mimi kuona hili tukio basi ni kudwa za Mwenyezi Mungu tu. Kama ulikuwa kwenye minyororo mizito, basi inawezekana Mungu ndo anaanza kukuonyeshea njia.
Asante kwa kunitia moyo.
Kwa hiyo wewe haupaswi kukata tamaa. Haupaswi wewe kujiona kwamba upo shimoni, hamna mtu aweza kukuweza kukutoa. Naomba mtumainie Mungu. Siku zote amtumainiaye Mungu huwa anayafikia yale anayoyakusudia. Na mtu yeyote yule ambaye huwa anaamini mashetani, anaamini mambo ya ovyo ovyo, anapokuwa anashindana na mtu anayemtumainia Mungu, yule anayemtumainia Mungu huwa anapata matokeo mazuri. Kwa mimi naamini kwenye hili Mwenyezi Mungu kashaanza kukuangazia dada yangu, wala usijali juu ya hilo.
Asante kwa kunitia moyo.
Naomba usiwe mnyonge.
Kakaangu, naomba usiniache.
Sikuachi dada.
Vyovyote utakavyofanya Mungu naomba akusaidie, akuwezeshe ili na mimi niweze kutoka hapa.
Haina shida dada.
Sawa kaka.
Usijali.
Tuwe pamoja.
Yaani usijali. Mimi kama dada yangu tuliponipokea.
Maana hili ni janga.
Basi sawa dada. Mimi ngoja tu niende kwa kibaruani, maana sitoweza kwenda kufungua. Nikamwacha hata dogo tu pale. Nije kupumzika maana sikulala kabisa usiku yani. Kwa nitawahi kurudi tu mapema, tutakuwa tuko pamoja, usijali.
Sawa kaka.
Baadaye basi. Ndugu yangu, kwanza kabisa mimi nikukaribishe. Karibu, karibu sana sana sana.
Nashukuru sana ndugu.
Lakini unajua toka uhamie hapa bado hatujafahamiana eh? Mimi kwa majina naitwa Msama. Sijui mwenzangu wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Elia.
Elia.
Ndio.
Da, nashukuru sana kukufahamu ndugu yangu.
Asante sana.
Sasa sisi ni vijana. Nikaona si vyema nishindwe kwanza kukufahamiana mimi na wewe, lakini pia tushindwe kupeana taarifa ambazo zipo ndani ya eneo tunaloishi.
Ni kweli vijana tunapaswa kuwekana wazi baadhi ya mambo kulingana na mazingira tunapokuwa tunaishi.
Labda tu nikwambie kitu kimoja ndugu yangu Elia. Lile eneo bwana, kwa kuwa tushalipa kodi, lakini lazima tutambue mazingira ambayo yanayosibu hapa. Hii nyumba ndugu yangu tunaishi, lakini kiukweli ina changamoto kubwa sana.
Changamoto za namna gani tena hizo?
Siku ya kwanza mimi nahamia hapa, huyu mdada huyu ambaye yuko humu ndani. So umemwona kuna mama fulani hapa ndani hapa.
Yule mama mweupe
Haya. Alijaribu kunidodosa dodosea kidogo Habari ambazo zipo humu ndani sikumuelewa, na sisi Waswahili waga hatumtafsiri mtu moja kwa moja vile ambavyo inatakiwa. Nikamtafsiri vile ambavyo mimi naona iko sahihi, lakini kumbe dada watu kiukweli ni mkarimu sana. Alijitahidi mimi kunielezea mazingira halisia yaliyokuwepo hapa kwenye nyumba. Unajua mimi Mswahili bwana, ngozi nyeusi. Sio kuliamini jambo tu kiwepesi wepesi na kwa sio kweli yani. Na sisi tushatembea sana nyumba za kupanga. Kuna watu nakuta wao ni wana miaka kadhaa ambayo wapo kwenye hizo nyumba. Unakuta wapenda kutaka kujimilikisha kama ndo mama za house. Unajua?
Ni kweli.
Kwa akija mpangaji mpya, huwa anaona kama anaweza kaja kuchukua nafasi yake ya yeye kama kwa kama mama za house fulani hivi. Unajua, au kama yeye kama ndo Concord kwenye ile nyumba. Mtu akakujaza maneno ambayo sio ya kweli ili wewe ushindwe uondoke kwenye hii nyumba. Basi mimi ndo nilivyompokea hivyo. Lakini kumbe dada alichukua ananielezea, ni kitu sahihi. Ni kitu ambacho hakina shaka hata kidogo. Na kupitia kitu hicho hicho ndo leo hii niona na mimi nitumie nafasi kama mwanaume mwenzako nikuelezee hizi habari. Hii nyumba usiku unaweza ukasikia tu mtu analia, ukitoka nje hamna mtu analia. Unaweza kuja ukasikia mtu anakugongea hodi na jina lako sana anakuita Elia, Elia. Ukitoka hamna mtu. Sometimes achana na mambo mengine, vyombo vinaburuzwa, mara ndoo za maji zinamiminwa kwenye mapipa. Yani ni vitu ambavyo ndani humu ni vitu vya kawaida kabisa kabisa yani. Ndivyo ninavyokuambia ndugu yangu.
Hivi kweli kwa hali kama hii naweza nikavumilia kuishi hapa hata kwa mwezi mmoja kweli?
Swala kuweza kuvumilia nisiingie kwenye nafsi yako. Huo ni uvumilivu wako. Siwezi kukwambia utaweza ama utashindwa. Hiyo ni wewe mwenyewe moyo wako jinsi gani utaweza kuvumilia mazingaombwe hapa basi. Ni wengine watoto huwezi jua bwana. Inawezekana nyumbani huko kidogo mlitengenezwa vizuri, kwenda kama mambo ya kawaida tu.
Hakuna mwanangu aliyetengenezwa vizuri wala nini. Unavyoniona hapa mimi ni Tanganyika nzuri, mshahara kuchoka. Yaani sina lolote nalolifahamu. Na zaidi hapa wewe ndio unanipatia kwamba kuna mazingaombwe, sio kuna nini, sielewi. Na ndio maana nikawa na wasiwasi na namna yangu mimi kuishi hapa.
Basi ndugu yangu, nisiendelee kukuelezea mengi sana. Ikiwa tayari ushakuwa upo ndani, wenyewe nakwambia kama maji ushayavulia nguo, shaitu yafanyaje? Uyaoge. Kwa kama ni ya moto au ya baridi utayajua kwenye kuyaoga humo humo. Kikubwa zaidi ndugu yangu, jiandae kwa changamoto ambazo zipo humo ndani. Hiyo lazima nikwambie kama kijana mwenzangu. Ila naomba usinitafsiri vibaya.
Hapana, siwezi nikakutafasiri vibaya, maana yake wewe unakuwa ni mtu ambaye unanipatia taarifa ili kusudi niweze kuishi kulingana na mazingira yenyewe.
Sawa sawa. Basi ndugu yangu, mimi sina mengi sana ndugu yangu. Maana ni bwana nishoshe miguu leo Jumapili nipo leo nakuwa nishoshe miguu basi kidogo.
Basi haina noma mwanangu. Mambo vipi mdogo?
Safi za leo brother.
Safi kabisa, mambo yanaendaje?
Ah, mdogo mdogo tupo tunapambana. Sasa brother, hapa tumekutana hivi njiani, lakini lengo langu kuu ni nakuja kwako. Nataka nije nikusalimie. Si unajua toka umehamia nyumba mpya sijafika.
Ni kweli kabisa mdogo wangu. Lakini kama una jambo la kuzungumza, bora tukalimalizia hapa hapa tu yani.
Hapa hapa njiani tena?
Hapa itakuwa fair zaidi kwa sababu huko nilikoenda, huko nilikohamia. Ah, huko bwana pale hapafai hata kukupeleka wewe. Yasije akanikuta kama eneo nikuta mimi.
Hapa fai? Kwani kuna tatizo gani tena?
Ile nyumba bwana ina mazingaombwe mengi. Kwa hiyo cha msingi kama una story mdogo wangu, tulimalize tu hapa hapa.
Brother unanichekesha sana. Wewe si ndio kila siku unasisitiza, oh imani salini, wadogo zangu Mungu anasaidia, salini kwa bidii. Sasa unashindwa nini kufanya maombi? Pale shusha faya yako moja kali sana. Hamna kitakachoshindikana.
Ni kweli mwanangu. Mdogo wangu unachokizungumza ni sahihi. Nitakifanyia kazi. Ila pale nilipo ni moto unawaka.
Hapana.
Lakini tumeongea na mchungaji mmoja, nadhani kama sio leo jioni, basi kesho asubuhi atakuja kufanya huduma pale nyumbani.
Kwa hiyo Mungu wako, kwa yule mzee Mungu wako hana nguvu. Sikiliza kaka nikwambie. Yaani wewe kwa imani ulionayo hautaki kuteteleka kwa kitu kidogo kama hicho. Nyumba kama hizo nyingi. Sasa ukikimbia hiyo nyumba ukakutana na nyumba nyingine unakimbia tena. Utaenda nyumba ngapi? Cha kufanya ni hivi. Wewe una imani kubwa, jiamini. Fanya maombi ya kutosha. Hamna kitakachoshindikana. Lazima njia itapatikana. Hawezi kukwama brother.
Basi haina neno dogo. Mimi nikuache uendelee na bishe zako. Tutaonana hata next time mwanangu.
Haina shida kakaangu.
Haya.
Tutazidi kuwasiliana.
Poa poa.
Haina shida.
Haya.
Kaka zangu, nimewaita hapa, naomba tujadili hili swala kwa pamoja. Kiukweli mwenzenu mambo ya humu ndani yamenichosha. Kwa nimewaita hapa tukae kwa pamoja tulijadili hili swala, tunafanyaje ili tuweze kuondokana na haya matatizo ya humu ndani.
Nimekuelewa dada unachokizungumza. Na kuna jambo moja ambalo mimi nilifikiria muda mrefu sana na lilikuwa lipo kwenye kichwa changu, ila nadhani muda ulikuwa bado haujafika wa kuweza kuliwasilisha kwetu sote hapa. Lakini kwa leo nadhani muda umefika na nitaliwasilisha, nadhani kila mmoja atalisikia. Mnajua hiki kinachotokea humu ndani ni kitu kibaya sana, haswa hususan kwenye swala la maisha yetu kiujumla. Huku ni sawasawa na kuchezea roho ama kuchezea uhai wetu ikiwa tunatumia pesa yetu sisi wenyewe. Laiti kama tungekuwa tunakaa bure hapa, tusingepaswa sisi kukaa kikao kama hiki na kuanza kulalamika hata kidogo. Mimi nadhani hilo ninalikataa. Kwa kupitia haya majanga yote yanayotukuta humu ndani, mimi nilikuwa nina wazo. Wazo langu kubwa nilikuwa naomba tuungane kwenye hili. Twendeni kwa mganga. Sio, umeelewa vizuri? Kwa nini nasema twendeni kwa mganga? Kwa sababu haya yanayotokea humu ndani ni mambo ya kishirikina, na siku zote mambo ya kishirikina huwa yanamalizwa kwa ushirikina. Bila hivyo tusahau, hatutohama hapa, hatutokuwa na afya iliyokuwa madhubuti, lakini maisha yetu yatakuwa haya haya ya malalamiko, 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 wa kutusaidia hakuna. Sijui wenzangu mnasemaje juu ya hili?
Ni kweli mnayazungumza jamani. Mauzauza yaliyoko ndani humu hakuna asiyoyafahamu. Na kama tunayafahamu pia, tunaweza tukajikuta tunaingia sehemu mbaya zaidi tusikotarajia. Kwa sababu kumbuka, kuna siku wewe umeongea na mtu. Mzee alikuwa hayupo, lakini taarifa alizipata. Je, inakuwaje swala hili la kwenda kwa mganga leo? Amuoni kwamba tunaongeza tatizo baada ya kuondoa tatizo?
Kakaangu, sio kwamba kwenda kwa mganga labda tunaenda kufanya vitu vibaya. Maana hata Mungu anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Kwa kule tunakoenda kwa mganga ni kwa ajili ya kuja kusafisha nyumba yetu ili tuweze kuishi vizuri. Hatufanyi kwa kumzuru mtu. Mimi niko pamoja na Bwana Msama. Ila tatizo linakuja, hiyo pesa ya kututoa sisi hapa mpaka twende kwa mganga, tutaitoa wapi? Ukiangalia hata pesa yenyewe ya kula tu, ile ya kutuwezesha kutoka hapa kuhama kwenda sehemu nyingine, tunashindwa kupata. Yaani vyanzo vyetu vyote vya pesa vimefungwa kutokana na mambo ya hapa ndani. Je, hiyo pesa kumpa mganga tutaitoa wapi? Kwa sababu waganga mjini hapa ni pesa. Hakuna mganga anayefanya kazi bila hela. Je, tutaitoa wapi?
Nisikize vizuri sister. Kwanza mimi nikutoe hofu kuhusu hilo swala la vyanzo vya pesa. Sio, umenielewa vizuri eh? Laiti kama tutakuwa tumefikia hatua mwafaka wa kukubaliana juu ya haya tunayoyazungumza hapa, wote kwa pamoja letu likawa hili, basi hata haya mengine yote yatakaa tu kwenye mstari wake. Sio, umeelewa vizuri? Kwa sababu siku zote umoja ni nguvu. Na hapa tutakuwa ni tumekubaliana jambo la pamoja. Naamini Mungu Atalisimamia. Narudi kwako Bwana Elia. Elia, wewe kijana mwenzangu, na kuna muda sisi kama vijana lazima tuambiane ukweli. Nadhani umesahau kitu kimoja. Siku zote njia ya watu wema hung'aa kama nuru ya asubuhi, na hung'aa zaidi na zaidi hata mchana ulio kamili. Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Hiki tunachokifanya jamani, hatufanyi kwa sababu ya kumdhuru mtu. Hatufanyi kwa sababu ya maslahi ya mtu fulani ambaye hahusiani na sisi. Tunafanya kwa maslahi makuu yetu sisi. Hivi niulize swali. Kuna yoyote ambaye nje ya nyumba hii ambaye anajua madhira yanayotokea humu ndani? Kuna yoyote ambaye anapata na majanga tunayopata nayo sisi? Zaidi ni sisi wenyewe. Ni nani ambaye atakuja sisi kutunasua kama sisi sio sisi wenyewe tujinasue? Elia, wewe ni kijana mwenzangu. Kama huyu dada ni mwanamke kawa na moyo mgumu, kwa nini wewe kijana mwenzangu ambaye ni mwanaume mwenzangu unashindwa kuniunga mkono kukubaliana juu ya hili zoezi? Naomba tuwe na moyo mgumu.
Msamo, kwa nini tusitafute hata shehe akaja akasoma dua hapa kidogo, labda tunaweza tukaishi kwa amani. Maana tukianza tena mambo ya waganga, wakati hata hela yenyewe ya kula tunakula kwa shida, na kinachotuweka hapa ni kwa vile tunashindwa kupata pesa, yani vyanzo vya pesa kule vimebanwa, vimefungwa, hatupati pesa. Leo hii hela tutaitoa wapi ya kwenda sisi kwa mganga? Tumwite tu shehe aje asome basi.
Sister, sawa, wazo lako ni zuri la kuwaza au mashehe tuwalete hapa. Ni wazo zuri pia. Ni watu wa Mungu. Lakini nikwambie tu kitu kimoja, kwa mashehe gani kwanza? Kwa mashehe wetu wa mtaani? Eh? Mashehe masheena. Watu dini sometimes wanaifanya kama sehemu ya biashara. Wengi wao imani ya kweli hawana. Kwa sababu hili swali madi tupate kulisolve, tumpate basi mtu mwenye imani ya kweli. Kama ni shehe ama ni padri, awe ana imani ya kweli, kamweka Mungu moyoni. Lakini la sivyo, tusipokuwa makini, tutamchukua shehe huko, atakuja hapa. Ndio kama tutasema mtu kaja na mti kutungunyua nini la nini la nyuki lile. Kitachotokea ni nini hapa kwetu sisi? Ikiwa sisi ndo tunaishi hapa. Kwa mimi kwenye hilo,
Jamani, kwa jinsi tulivyokaa hapa, kila mmoja ana imani yake, ana namna jinsi anavyoamini. Kama ulivyozungumza ni kwamba kwani tusiweze kutafuta shehe, na sio shehe tu, kuna mapadri, kuna wainjilisti wanaweza wakaja wakajaribu kuomba hapa pia, ili tatizo tukaliondoka pasipokuwa na gharama yoyote, na hili jambo linawezekana. Jamani, mimi kwa mganga hapana.
mimi naomba niseme kitu kimoja. Mwisho wa picha, wewe una maisha yako dada, mimi nina maisha yangu, Elia na maisha yake. Sawa? Kama tutashindwa kupata suluhu ya pamoja sisi kama sisi kutokana na masuala ambayo yanatupata humu ndani, basi kila mmoja atafuta suluhu yake yeye binafsi. Kwa yule ambaye atakuwa yuko pamoja na mimi, basi ataungana na mimi. Maana tusilazimishe nafsi hapa. Kila nafsi ina maamuzi yake.
Hapana, sikubaliani na wewe. Yaani kwa jinsi tulivyoishi wote humu ndani, sisi sote tumekuwa ni kitu kimoja. Sisi tumekuwa kama ndugu. Madhila tunayoyapata humu ndani, sote tunayapata madhila hayo hayo. Haiwezekani leo hii, kwa sababu sisi ndio tunaojua humu ndani kuna matatizo ya aina gani. Haiwezekani mimi nikaondoka, nikamtafuta mganga, nikaondoka kivyangu, nikakuacha wewe na Bwana Elia huku ndani, mnaendelea kuteseka. Mimi niko nje kule nitaendelea kuumia kwa sababu najua kule ndani nyinyi mnaishi vipi. Kwa hiyo sisi sote tutoke hapa ndani kwa pamoja, tushikamane kwa pamoja. Cha kwanza tutoke hapa tukamtafute mtu, tumpate mdhamini atukopeshe pesa kidogo ya kuweza kwenda kwa mganga. Kwa tutakapopata pesa kule ndo tunaenda kwa mganga, ili wote humu ndani tutoke, sio aondoke mmoja, waondoke wawili, mwingine abaki, kwa sababu atakaye baki humu hatoweza kutoka.
Ataendelea kuumia tu, hawezi kutoa kwa sababu hata hela ya kuhama inatushinda. Kwa nini? Ni maana yule mzee ameshabana mpaka vyanzo vyetu vya pesa ili tuendelee kuwa hapa kutumikia hiyo midudu yake iliyokuwa humo ndani. Mmenielewa wenzangu? Kwa hiyo Bwana Elia, naomba tukubaliane. Lengo letu sio baya. Mungu anasema jisaidie nami nitakusaidia. Maana huwezi ukakaa juu ya mnazi kule, umeteleza unaanguka, ukawa unajiachia Mungu nisaidie, utaanguka moja kwa moja mpaka chini, utaumia. Kwa hiyo hapa tunachokifanya ni kutuweka sawa. Kwa hiyo tunafanya kwa kumuomba Mungu, kwa sababu hata huyu mchawi anayeroga huku ndani anamuomba Mungu. Kwa hiyo na sisi tunaenda kwa mganga, yule mganga pia anafanya uganga wake, lakini anamuomba Mungu. Na kwa kuwa nia yetu ni njema, tunachokifanya ni chema, kwa nia njema, lazima Mungu atatusaidia tu, ili janga hili la humu ndani tutaepukana nalo. Hata vyanzo vyetu vya pesa vitafunguka na tutaishi kwa amani humu ndani. Sawa?
Mimi ninachokiona ni makubaliano tu. Tukishafikia tu kukubaliana, iwe kwa shehe, iwe kwa mganga. Yaani kinachotaka tukubaliane ndio ambacho tunachokitaka sisi hapa. Basi hamna kitu kingine.
Elia kakaangu,
Kwa kweli najaribu kunishawishi, lakini tuangalie basi utaratibu wa kupata pesa hiyo, walau tuende huko sasa.
hilo ndo neno.
Basi sawa. Mimi nadhani mkakati tunaanza leo mara moja. Mpaka kufikia jioni ndio majibu tushayapata.
Ngoja tuanze leo.
Kesho asubuhi tunamka na jambo jipya, au sio?
Safi kabisa.
Waambie wenzako wote njoni hapa. Waambie wenzako wapangaji wote njoni hapa.
Mzee, shikamoo.
Sikia baba.
Nimesema wote mje hapa.
Sasa mzee, tuliotoka ni sisi wawili tu, tumestuana ndani, tupo sisi wawili tu. Vyumba vingine vyote vimefungwa hapa.
Hawapo. Hawapo. Sasa hivi mlikuwa mmekaa kikao hapa. Muda punde tu mlikuwa mmekaa kikao hapa. Mnanijadili mimi. Alafu sasa hivi mnasema sijui wamekwenda wapi. Wamekwenda wapi? Unanidanganya mimi?
Kwani mzee, hizi taarifa za sisi kukaa kikao ikakwambia nani?
Hamjakaa mkazungumza kikao hapa. Muda punde. Leo hii mnaniambia wamekwenda, wametoka wapi? Ukisikia unafiki ndio huo. Na mlichokuwa mnakiongea hapo mnajua mlikuwa mnaongea kitu gani? Eti twende kwa waganga, sijui kufanyaje, kuloga, sijui kufanyaje. Maana yake nini? Sasa mimi nasema hivi. Hajalazimishwa mtu kukaa hapa. Kuanzia sasa hivi kila mtu afungashe virago aondoke kama pamemshinda. Na kama yupo ambaye anataka kuendelea kukaa hapa basi atulie kama ananyolewa. Msitake kunipa machungu makubwa. Mimi hii nyumba nimejenga kwa tabu sana. Nimezamia meli. Nimekosokoso kutoswa. Ndio nikaje nikajenga nyumba hii. Leo hii mnaanza kunijadili sijui uchawi, sijui kufanyaje, twende kwa mganga, maana yake nini? Nasema hivi, kuanzia sasa hivi muondoke. Muondoke. Sitaki tufikishane mahala pabaya, sitaki. Niacheni hivi hivi nilivyo.
Mzee, unatutia mashaka sana juu ya mambo yote yanayotokea hapa nyumbani.
Sitaki maelezo. Nimeshaongea, nimemaliza, no discussion. Wow.
Huyu mzee ni hatari. Tena hatari kabisa ni. Tunafanyaje?
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante dada, shikamoo.
Marahaba za kwako.
Nzuri tu za hapa.
Nzuri, karibu.
Asante. Dada, mimi na shida.
Una shida gani mdogo wangu?
Na shida ya chumba.
Vyumba vipo.
Afadhali.
Lakini mdogo wangu hata sikushauri.
Kwa nini dada? Dada, kwa nini? Dada. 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 Mbona umenikimbia tena dada? Makuu, acha niondoke. Maana nishakimbia. Siwezi jua.
Marhaba, habari za nyumbani?
Nzuri tu, kwema.
Naona natoka nyumbani kwangu.
Ni kweli.
Ndio, na shida yako chumba, si ndio?
Ni kweli na shida na chumba, lakini baba umejuaje?
Sisi watu wazima sisi. Sisi tunajua.
Maana huu mgudo nimetoka kwa hata nyumbani sijafika. Nashangaa habari zote umezipata.
Mimi nikwambia sisi watu wazima. Mimi naitwa Ngapulila bwana. Najua tu. Kama siko nyumbani, lakini mambo yanayoendelea nyumbani mimi najua. Lakini sikutie shaka sana hiyo. Kwa hiyo shida yako ilikuwa ni chumba.
Shida yangu chumba.
Basi chumba, shida yako imekwisha. Njoo kesho, chumba kiko safi, choo ndani na kila kitu.
Basi sawa, haina shida. Sijajua tu napangishaje.
Shilingi 20,000 20 tu kila mwezi. Sina bei kubwa.
Aha, je, labda uwezo labda tuseme kwa miezi, sijajua miezi mingapi.
Ni tatu.
Basi sawa, haina shida baba, mimi nitajitahidi kesho nifike hapo nyumbani na hiyo hela nije nichukue hicho chumba.
Wewe njoo tu mama, haina matatizo. Hata usiponikuta mimi najua nitakuwa niko jirani jirani tu, nitakuja.
Aya, asante.
Sawa.
Dada, kulikoni kwenye vyombo vyangu?
Mdogo wangu, mimi ni kawaida yangu hapa ndani. Kila mpangaji anaingia lazima nimsaidie kubeba vitu.
Makubwa. Kuingiza vyombo unaweza. Lakini siku nimekuja kutafuta vyumba hapa, hata kunisemesha tu ulishindwa, kaingia na kimya. Leo hii kwenye vyombo vyangu unataka kunisaidia kuingiza. Taingiza mwenyewe dada.
Sikuwa na nia mbaya mdogo wangu, umenielewa tofauti. Yaani sikuwa na nia mbaya kabisa kwenye moyo wangu.
Kushindwa yani mimi kutokukufahamu wewe yani vizuri pale ulipokuja mimi kuninyamazia kimya na kuita dada dada, hata kuniambia tu neno sijisikii kuongea na wewe, sijisikii labda kitu fulani kukujibu. Unyamaza kimya ukaingia na ndani. Nimehangaika hangaika zangu huko mpaka nipata chumba hapa hapa tena. Leo puruku tu unajua kunisaidia kuingiza vyombo. Taingiza mwenyewe dada.
Mdogo wangu, hujui kitu gani kilisababisha mimi kwa siku ile nishindwe kumalizia sentensi yangu. Yaani hujui kabisa, sikuwa na nia mbaya kwako. Naomba unielewe hivyo.
Basi dada, na mikono yangu yote miwili taingiza tu. Siku hiyo kujisikia, sijui kama ulijisikia, kama ulishindwa, kama ulifanyeje, naingiza mwenyewe vitu vyangu mwenyewe, sitaki mtu aguse.
Najua ipo siku utanielewa.
Nitaingiza mwenyewe.
Unanifikiria tu vibaya, lakini sikuwa na nia mbaya. Mungu wangu.
Na umejinyosha nyosha dada yangu.
Mwenzangu, mdogo wangu. Haya. Nimekuita hapa mdogo wangu, naomba nikuombe kitu kimoja. Tuache kuendelea kulumbana lumbana humu ndani. Maugomvi ugomvi sio mazuri. Na usije ukaniwekea kinyongo, labda ukafikiria ile siku ambayo umekuja kuulizia hapa chumba ukanikuta nikaingia ndani kabla sijamaliza hata kauli ambayo nilitaka kuiongea. Kifupi ni kwamba humu ndani kuna matatizo mengi. Sikutaka na wewe uingie kwenye hili janga ambalo liko humu ndani. Hii nyumba ina mauzauza kibao. Okay, yani pale tuliposimama tu, ile nataka nijaribu niongee kile kitu, akatokea mzuka, nadhani wewe hujauona. Ila methali ushaingia humu ndani utaviona. Kwa ilipotokea tu nikashindwa mimi kuendelea. Ikabidi ninyamaze niingie ndani. Sio kwamba nimetaka labda wewe usiingie humu ndani. Vyumba vingi kama unavyoona na bado vina nafasi.
Dada paka unanitisha tena. Maana unanitisha. Sasa kama mauzauza labda tuseme labda ni yapi?
Mimi sitaki niongee mengi, sitaki yani nifunguke sana. Ila methali ushaingia hapa ndani, kila kitu kitakuwa wazi kwako. Utaona tu. Maana kwa jinsi alivyo yule mzee, yani ni kama vile ana vijitu vinini, yani kama vile kaviweka kama ulinzi. Isije ikawa haya ninayozungumza nikaja nikasema humu ndani kuna 1 2 3. Akarudi akaanza kuniporomea tena. Kwa mimi ninapiga kimya, nimekuambia tu kwamba humu ndani kuko hivi kuko hivi. Utaona wewe mwenyewe, utashuhudia kwa macho yako wewe mawili. Sitaki nikwambie, mwenyewe utayaona. Ninachotaka mimi na wewe tuishi kwa amani, usiendelee kuniwekea mafumbo, usiendelee kunipiga vijembe mdogo wangu, tuishi kwa amani. Ndio ushaingia hapa ndani. Hii nyumba unavyoiona hii, kuna mlango wa kuingilia tu. Ukishaingia humu ndani umeingia. Kutoka humu ndani sahau. Ingekuwa kuna mlango hapo wa kutokea, mimi sasa ingekuwa nishaondoka. Nishahama. Hii nyumba hii si nyumba. Si umeshaingia sasa hivi hapa ndani? Hata hizo biashara zako hizo unazohangaika hizo, hutopata pesa. Zaidi zaidi unatoka unapata 200, 300, ukija hapo umenunua tembele, umenunua unga, umekoroga, umepika, basi imeisha. Hutopata senti 5. Ukishakuwa na wazo la kuhama upati. Ndio maana yule mzee unavyomuona hana hata kelele. Yaani humu kodi unakaa hata miezi 6. Hadai, kwa sababu anajua kuna vitu vyake usiku vinafanya kazi, anatuchezea, anatufanya hivi. Hana hata pressure na kodi. Eti kodi sina mwezi mmoja, wapi ili hana shida. Hivi mpaka leo mimi hapa niseme sijui, yani naona unakaribia hata mwaka. Sijalipa kodi na siulizi wala siambii bwana leo tarehe ni gela kodi. Sijawahi mimi kuambiwa, naishi tu. Lakini ndo kazi ya huku ndani. Sina hamu. Yaani yule mzee.
Dada unanitisha, mimi naogopa. Au huyu mzee labda na mambo labda mauzauza hayo, labda ndio yeye labda anafanya. Au labda na vitu vyake. Maji hata siku ile nimetoka hapa kabla hata sijafika nyumbani nikakutana naye njiani yule mzee.
Yaani alianza kunihadisia mambo yote nilikotoka mpaka nilipofika hapo kwake kutafuta chumba, yani mambo yote. Nikashangaa huyu mzee kayajuaje? Maana mimi hata nyumbani sijafika, nikutana naye njiani hakuwepo. Nikasema nikabaki tu mimi kuguna. Sasa unavyonihadisia kwamba kuna mauzauza. Nitakuta tando wewe mwenzangu.
Mdogo wangu wala usiogope. Yaani hiyo uliyoiona wewe hiyo trailer. Picha kamili inakuja, si ndio ushaingia? Si ndio hata wiki bado haijakatika? Sasa tupo, endelea kukaa. Utayaona wewe mwenyewe. Yaani hayo ya simulizi yote madogo. Wala usijiingize hofu, usipate pressure, usipate nini. Tulia kwa ajili ya kupambana na mambo ya humu ndani. Mazito mdogo wangu humu ndani yataka uvumilivu. Yaani hata ukichoka useme nataka kutoka, hutoki. Hii nyumba ukiingia umeingia, kutoka hakuna. Tunageuzwa magari humu ndani, tunageuzwa mapikipiki humu ndani, tunageuzwa kila aina ya vikorokoro, tunaburuzwa humu ndani. Yaani vyovyote usiku tunafanya. Ukiamka asubuhi mwili wa uchungu. Yaani mimi leo hii ndo najiona nimeamka vizuri leo, sijui hawajaja leo kunichezea, sijui hawajaja kunifanyaje. Leo ndo kidogo najiona nina nguvu. Lakini mimi siku zote niko zabwi, asubuhi mwili umepigika hatari, yani viungo vyote havifanyi kazi. Kwa hiyo mdogo wangu ukae ujue kwamba kuna nini inakuja.
Sawa dada, haina shida, mimi nashukuru. Maana ndio dada yangu hapa ndani. Na mimi kitakachokiona tu chochote takutonya dada, mimi nimeona hiki na hiki na hiki, lazima nikwambie. Tujue tunafanyaje. Maana siwezi kufanyaje kukalia kimya. Nimeshakukuta wewe hapa. Kwa utakachokiona tu humo ndani, kitakachonitokea lazima nikufikishie.
Basi mdogo wangu ndo hayo. Maana tena sina tena hapa, nishamaliza maneno yote niliyoyaongea yanajitosheleza. Hapa cha kukaa tu tuishi vizuri wenyewe kwa amani, tupendane sisi kwa sisi, maana sisi humu ndo wenye mitihani yenyewe. Kwa hiyo tupendane sisi kwa sisi, tuishi vizuri, tuishi kwa amani. Sasa tupeane sisi jaka moyo wapangaji, mwenye nyumba naye usiku anatupa mauzauza yake, itakuwa hii tutakufa mapema kabla hata tarehe zetu. Cha msingi tuishi sisi kwa amani. Haya yanayotokea utayaona tu, yaliyokuwa hapa ndani utayaona tu kwa macho yako, sitaki hata kukuhadisia.
Basi sawa dada, haina shida. Acha niendelee nikapange pange humo ndani vitu.
Sawa.
Nijipumzishe.
Sawa. Nashukuru kwa kunielewa.
Haya dada.
Mzee, shikamoo.
Marhaba, salamu.
Salama, habari ya kwako baba?
Sawa.
Mzee wangu, nadhani unatambua kwamba mimi ni mpangaji wako wa muda mrefu sana. Na kama unatambua hilo, nadhani unautambua uvumilivu wangu pia kwa muda wote huo.
Kwani vipi?
Mzee, kila ninapoamka asubuhi mimi mwili wangu unafanana kama vile mtu aliyefanyishwa kazi za kuchosha sana. Kila kiungo unachokigusa katika mwili wangu kinakuwa kinauma. Najiuliza hii ni nini inaendelea hapa? Na kama haitoshi, mambo mengi sana yanafanyika hapa nyumbani. Unaweza ukawa umelala, unasikia nyayo za watu wanatembea, sauti za watu wanalia, kelele nyingi sana zinafanyika hapa ndani. Mimi nimelivumilia hilo kwa muda mrefu sana. Sijawahi kukwambia juu ya hilo nadhani. Lakini sasa hivi nimechoka. Mzee, sio mimi tu niliyechoka. Hata wapangaji wenzangu pia wananisimulia juu ya mambo yote yanayotokea hapa. Kwa sababu nilidhani ya kwamba mimi labda ni njonzi tu za kawaida zinakuwa zinanijia, lakini kupitia wapangaji wenzangu pia jinsi walivyozungumza, hapana, hili jambo linatakiwa lifike tamati. Mzee, tumechoka.
Sawa. Kwa hiyo wewe maoni yako ni yapi katika hilo?
Mzee wangu, sisi tumechoshwa na hii tabia.
Sisi wewe.
Sio mimi tu, hata na wapangaji wenzangu pia hili jambo linawakera.
Sasa mimi labda niseme unajua ndani ya maisha changamoto zipo. Ukienda msituni utakutana na tembo, simba, fisi. Sawa. Lakini ukija mjini hapa utakutana na panya rodi, utakutana na mambo chungu wa chungu kizima ya.
Au si bwana? Kwa hiyo nyinyi vijana wa sasa hivi, hizo ndio changamoto za duniani. Sasa labda niseme tu, kama mmeshindwa kuishi katika nyumba yangu hii, wewe unaweza ukahama. Haina matatizo. Mimi simlazimishi mtu. Sawa bwana kijana.
Mzee, hao panyarodi unaowazungumza ndio waliotuchosha au ndio walionichosha mimi pia. Na ndio maana nakwambiaje, wewe kama baba mwenye nyumba na kodi yetu unapokea kila baada ya miezi mitatu tunakulipa pesa yako taslim. Inapaswa utupatie pesa hiyo turudi katika maeneo yaliyo sahihi. Tumechoka kuishi nyumbani kwako.
Sikiliza kijana, usinilazimishe. Ushasema kwamba nyumba ina matatizo na nini, ndio maana nakwambia sikulazimishi kuishi kwenye nyumba yangu. Sijui mnanielewa hapo. Sikulazimishi, unaweza ukahama. Mimi nyumba nimejenga kwa gharama kubwa sana. Sasa mimi nitafanyaje? Hayo yanatokea. Unafikiri kwa nini mimi ndio nafanya hivyo? Ndio nilivyokuambia changamoto zipo. Kuna hili, kuna hili, kuna hili. Tunaishi na watu. Yaani kila mahala ni matatizo. Nyinyi vijana vipi nyinyi? Wewe matatizo kidogo wewe. Mimi mpaka kufika umri nimekutana mambo mangapi? Wewe kama umeshindwa wewe hama tu. Mimi naondoka zangu.
Mzee, tafuta suluhu ya hili jambo.
Ama.
Vipi kaka?
Nashinda kuelewa dadangu.
Maana nashangaa natoka tu ndani naona mtu umelala hapa nje asubuhi yote kama haina baridi.
Kwa kweli nimeamini kile walichokuwa wakisema wapangaji wenzangu kwamba hapa kuna mazingaombwe, mazingira yasiyokuwa yanaeleweka ni. Kwa kweli amenikuta.
Pole kaka yangu. Kwa hiyo maana ulikuwa ndani umelala.
Mimi nimelala ndani na wewe ndio wakuja kuniamsha hapa, lakini nilikuwa sielewi kama niko hapa. Mimi nilijua niko ndani na fresh kabisa ni.
Kweli nyumba ina mauzauza kaka yangu. Ipo siku utakuja kujikuta umeshalala juu ya mti huko.
Hapo kwa kweli mimi yanipasa nihame. Huu sio utaratibu kabisa unaoendelea hapa. Kwa hali hii hapana.
Naona kabla taibu haijaja hii mwenzangu tufanye kitu. Maana kuja kutukuta hapa makubwa makubwa yatakuja kututoa nafsi.
Hata kama hatuwezi, mimi nitafanya kila linalowezekana niondoke hapa. Siwezi kuendelea kukaa na kulazwa nje namna hii. Ipo siku nitakuta imelazwa sokoni mbele ya umati wa watu watakavyokuwa wananishangaa, watahisi mimi mwanga.
Yaani kabisa. Kwa hii dalili tunayoiona, dalili mauzauza haya tunayoona haya mpaka kulazwa nje hivi. Soko naona mimi naona karibu. Mjini katikati tutakukuta kule.
Dada, kwa mimi nikajimwagie maji ndani.
Nenda. Haya kaka, wewe nenda.
Sawa.
Haya.
Kinyamkela ondoka, kinyamkela ondoka, kinyamkela ondoka, kinyamkela ondoka. Kinyamkela ondoka, kinyamkela ondoka.
Nyumba yenu ina matatizo makubwa, tena makubwa sana, ila kwa sababu mmefika kwangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Kinyamkela ondoka, kinyamkela ondoka, kinyamkela ondoka, kinyamkela.
Ondoeni tatizo, kila kitu kitakuwa sawa. Ondoeni wasiwasi. Kila kitu kitakuwa sawa. Hapa ndio mmefika kwa mtaalamu wa wataalamu.
Kinyamkela ondoka, kinyamkela ondoka.
Wa baharini na wa kwenye mapango. Wote sogeni, wote sogeni.
Kinyamkera ondoka, kinyamkera ondoka, kinyamkera ondoka, kinyamkera ondoka. Nyinyi mlikuwa mnahitaji nini kifanyike?
Yaani si lengo letu kubwa, ile nyumba tunaoishi pale sisi ina matatizo makubwa sana. Hatulali, tunasumbuka kweli kweli, kuna mambo ya kishirikina. Kwa hiyo kusudi letu si kubwa. Lengo tu tupate kuhama. Kwa sababu mipango yetu yote ya kuhama imekwama yani. Ile nia yetu tunayokusudia kuhama, basi pale tunapokusudia tu tufanikiwe kuhama. Na mambo yetu mengine yafunguke, basi limradi iwe rahisi sisi kuhama.
Basi ondoeni shaka, hapa mmefika. Taondosha matatizo yenu yote.
Lakini baada ya haya mambo yetu kwa tumeyakamilisha hapa kwako, hakutakuwa na tatizo juu yetu tena tutakapoendelea kuishi pale.
Elikukakoye wisokolo chakuhewa ya kukasimpa mauganga. Ajili mito misokolwa kondakie kelela muchongo wemanya rukuru. Sikilizeni, chochote mtakachokifanya mimi nakijua na nakukeni zizi, hakuna kutoka wala kuingia wala kutokeza wapi. Na ole wenu mkatoe siri hii, nitawafanya kitu mbaya, nitaondoa duniani nyinyi. Mnanifanyia vitu vya ajabu, si ndio? Haya, ondokeni.
Afadhali kaka zangu mmerudi, naona sasa kidogo kama matumaini yanakuja, maana nimekaa hapa nina hofu na wasiwasi, maana ile naingia ndani nafungua tu nasikia anaona yani kama upepo, vitambaa kwenye viti vinapepea namna hii. Nimetoka nje mbio ndio nimekuja kukaa. Haya, nipeni habari za huko mlikotoka.
Mwanangu, mbona nikawa na furaha unacheka? Kuna kitu cha kuchekesha hapa saa hizi jamaa yangu?
Haya, kipi kinachokuchekesha namna hiyo?
Jamani, sio kila mtu mnayemuona anafurahi mkajua ana furaha moyoni mwake. Kuna muda mwingine hii ni hisia za maumivu kutoka ndani ya nafsi. Unajikuta tu ni heri ucheke basi hadi moyo wako upate kuwa huru ya.
Kuna kitu gani kilichotokea sasa? Mbona hamsemi?
Ni mambo ya kutisha sana na ni ajabu sana. Kule tulikokimbilia ndipo tumeenda kuuwasha moto zaidi.
Jamani, mbona bado mnanifumba fumba? Mimi siwaelewi kitu gani mmekaa mnaongea mafumbo tu, yani nashindwa hata kuwaelewa. Mlikoenda huko mmepatwa na jambo gani? Ndio nataka nijue. Ina maana hamkufanikiwa?
Dada, kwa hiki kilichotokea huku leo siamini. Siamini kabisa. Yaani naona ni mauzauza. Mimi nadhani ngoja nikuelezee tu, sababu haina jinsi. Hili swala ni letu wote na kama lishatufika limetufika wote. Dada, hali iko hivi. Tumefika mpaka sehemu husika ambayo tulipoikusudia. Tumeenda kwa mganga, na mganga yenyewe bahati nzuri ni kijana mdogo sana. Ila kazi yake inafahamika na inajulikana vizuri tu kwamba ni mtu wa kazi kweli kweli yani. Tumefika pale, mganga kaanza kufanya mambo yake pale. Fanya mambo yake, fanya mambo yake. Kapiga ramli vizuri, ramli yake, sababu sisi hakutuuliza tuna tatizo gani wala nini. Ni yeye alianza kutueleza sisi matatizo yetu kwamba mnakaa kwenye nyumba, nyumba mnaokaa ina matatizo tena mazito. Umeona bwana? Lakini mwisho wa picha akasema kabisa kwamba tatizo lenu litafanyaje? Litakuja litakwisha tu. Mimi na ndugu yangu hapa tukaanza kutabasamu, furaha ikaanza kutuingia, kwa da. Kwa tulipofika ni sehemu sahihi. Kilicho kuja kutokea, I say. Mganga akamaliza kupiga ramli, kachukua ndoo, kuna yale mago yao meusi yale wanavaga waganga, anaita nini sijui yale. Akaja akajifunika, kaniki, akajifunika. Akiwa anaendelea na ramli yake, si unaona bwana huko anaimba imba. Kaimba, si tupo na ndugu yangu tumekaa tunamwangalia, tuko naye hivi na hivi. Sio kwamba baba nikaenda ndani chumbani labda katoka, tungesema labda kwa sababu alivyotoka ndo katoka mtu mwingine. Anajifunua sasa lile kaniki lile. Anakuja kuonekana baba mwenye nyumba wetu.
Tumekwisha. Oh.
Yaani hapo tulijua kwamba tunaliondoa tatizo, lakini sasa ndo tumelikuza tatizo. Kwa sababu kung'oka hapa tayari tushapigiliwa misumari.
Sasa da, aisee. Kwa kuwa tumeshindwa huku kwa mganga huku, kinachofuata sasa tumtafute shehe au mchungaji waje wapitishe maombi hapa ndani. Sawa? Hatuwezi tukaacha tena hivi hivi. Kama kwa mganga kule imeshindikana, basi tutafute hata tuanze kumuomba Mungu, tutumie tu njia za Mungu peke yake. Shehe au mchungaji aje hapa, wapitishe dua, wapitishe maombi ili tuweze kuishi kwa amani humu ndani. Hatuwezi kukaa tu hivi hivi tulizike kwa sababu kule tumeshindwa, basi tunajua sehemu zote watashindwa. Hapana, hebu tuangalie kwanza upande wa pili.
Ni kweli kabisa dada. Hili swala laiti kama tungelijua tangia mwanzo, kama tulivyokuwa tumekaa kikao chetu tukashauriana, hata tusingelikwenda kwa mganga. Na pesa tuliyoitumia kumwachia mganga ingetusaidia kufanya mambo mengine hapa nyumbani.
Sasa hapo Elia ndugu yangu unakosea sasa. Tena hapo unakosea na unanikera vile vile. Unaona uhakika gani kwamba huyu shehe au padri akifika hapa kwamba mambo yataenda sawa sawa? Hivi niulize swali labda. Kwani ya maumivu tunayopata humu ndani mimi siyapati? Ha? Kama ni pesa sina tu sisi sote tunaitumia. Kwa nini leo hii twende sehemu ambayo mimi sina uhakika nayo kwamba sehemu ambayo ni nzuri? Sio inawezekana vipi? Sehemu tulokwenda ni sehemu ambayo mwenyewe naiamini. Kuna watu wangu wengi tu wamefanya shughuli zao na wamefanikiwa. Lakini changamoto tunakutana nayo sisi, huyu mzee ni kigingi, huyu mzee ni maruerue, ni mtu mzito sana.
Ina maana mnataka kuniambia yani kiasi chote kile cha pesa tulichoenda kukopa kule chote mmempelekea yeye, si ndio? Kwa hiyo mlivyofika tu pale mkachukua kile lile fungu la hela ambalo tumelikopa mkamkabidhi lote kabla ya kazi kufanyika, sio?
Hapana, hatukuweza kumkabidhi pesa zote. Lakini unapokwenda kwa mganga kuna taratibu zake. Lazima kuna pesa unaweka pale kwenye mikoba yake ili kusudi yeye aweze kuanza kufanya kazi yake. Hiyo ndio tuliyoiweka pale kwake.
Kwa hiyo kuna fungu kidogo limebaki katika zile hela tulizoenda kukopa kule.
Jamaa, umebakia shilingi ngapi kwani?
Jamani, sikilizeni niwaambieni kitu kimoja. Mimi na saizi tusiendelee sana kujadili hili zoezi. Mimi kichwa changu kinaniuma mpaka dakika nishachanganyikiwa tayari. Hebu naombeni niacheni nikalaje hapa na nusu saa tu.
Nikapumzike kwanza. Nitakapoamka nitakuwa na majibu sahihi ya kila kitu juu ya hili swala.
We kaka Msamo, una raha gani wewe saa hizi uende ukalale ndani wakati mimi nakwambia naingia ndani tu chumbani kwangu nakuta viti vitambaa vinapepea namna hii, nimetoka nimekuja kukaa hapa nje. Tukae hapa tumalize kwanza hili tatizo hili hapa, tutafanyaje? Tukimbilie wapi? Kwa mganga kumebuma. Kilichobakia ni kumrudia Mungu. Tumtafute shehe au mchungaji aje hapa apitishe dua au apitishe maombi, nyumba iwe safi na sisi tuweze kutoka humu ndani. Unaenda kulala unalala, aya nenda kalale kama hujakurupushwa huko ndani. Kalale nenda.
Nisikilizeni. Mtaangalia jinsi ya kufanya, mtatafuta maamuzi yaliokuwa sahihi. Mimi naomba kwa sasa nimuniache. Sipo sawa jamani. Chochote nitachokiongea hapa kitakuwa nakosea tu. Naomba mimi nikapumzike kidogo jamani.
Kapumzike mwenzangu, mwenzetu, maana ukitoka huko tena ukikimbizwa sisi tutabakia kucheka. Mchana ujua kali linawaka, uende ukalale. Subutu atatoka sasa hivi huyo.
Dada, hapa mambo yameshakuwa mambo magumu sana. Kama ni maji basi yamezidi unga. Cha msingi ni kumtafuta padri au mchungaji aweze kufanya maombi hapa, angalau tujitoe katika hii dhahama tulionayo, kwa sababu kwa mganga tumesha kwenda katika maji marefu, yaani maji ndio yameshafika hapa hivi, tunapumulia mirija.
Sawa sawa. Kuna mchungaji mmoja yuko kwenye kanisa lile la pale la KKKT lile. Yule anafaa sana. Tumfuate yule yule aje kupiga maombi.
Basi hilo itakuwa jambo la msingi.
Sawa kaka yangu.
Basi sawa dada. Mimi ninge zangu hapa ndani kidogo.
Na mimi najinyoosha hapa hapa.
Haya.
Maana uko ndani nimeingia kwa moto, bora hata nipumzike hapa kidogo, labda akili itanikaa sawa.
Sawa sawa. Niambie mdogo wangu.
Safi, ni aje brother?
Nipe habari.
Mpya sina, ila nitaka kujua ule mpango wetu sijui umefikia wapi.
Mdogo wangu. Yule mzee bwana tulifeli kama nilivyokuwa nimekupatia taarifa hapo awali ya kwamba tulikuwa tuna mchungaji mmoja tumemwandaa kwa ajili ya kuja kufanya maombezi. Alipata udhuru wa kwenda kufanya mkutano sehemu nyingine tofauti na hapa. Kwa hiyo tukawa tumemkosa kwa namna hiyo.
Lakini mimi naona usiumize sana kichwa, kwa sababu akijaribika kitu, kwa sababu hapo ni swala la imani.
Ndio.
Sawa? Aidha awepo yule mchungaji, uwepo wewe, kwa sababu wote mna imani moja, hakuna kitakachoharibika.
Ni kweli mdogo wangu. Imani yetu ni moja. Lakini sasa kumbuka sisi tunapishana na mambo mengi sana ni mtaani kwetu. Hata imani yetu inashuka. Kwa hiyo tunapoenda kupambana na nguvu ya giza kama ile, sielewi, yani Mungu anataka tusaidie sana.
Ni kweli. Nikwambie kitu brother, hapo mimi naona kuna kilichoharibika, kwa sababu hata maandiko matakatifu yenyewe yanasema ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradani inatosha kabisa wewe kuhamisha mlima.
Naam kaka. Mdogo wangu, ninaweza nikauhamisha mlima, lakini sio kwa msaada wangu peke yangu tu. Nikimtegemea Mungu na hata mwanadamu pia akiweza kunisaidia katika kufanya maombi. Ukiwa kama mdogo wangu, tunaheshimiana sana. Wewe unaabudu kama mimi ninavyoabudu. Unaweza ukaniunga mkono walau tuwe tukavunje nguvu ya shetani pale.
Kwa hilo haina shida, kwa sababu na mimi sasa hivi nina nafasi, tunaweza tukaenda tu.
Basi pia ni muda mzuri kwa sababu hata wapangaji wenzangu saa hizi wapo nyumbani.
Basi naona kuna kilichoharibika, tuondoke tufike eneo, mambo mengine yaendelee.
Basi haina neno kaka, tuwai tusisi wakute na hao. Wapendwa wapangaji wenzangu, nimewaita tena hapa angalau tuweze kuzungumza machache. Lakini hii pia ni kutokana na kile ambacho tulikuwa tumekiamua kumuita mchungaji aweze kuja kufanya maombi hapa. Kama tujuavyo, shetani pia huwa na hila zake, na kama sio hila za shetani, basi jina la Bwana liweze kuhimidiwa kwa namna alivyoweza kunielekeza.
Amen.
Mchungaji tulikuwa tumempata, alikuwa amekubali kuja kufanya maombi jioni ya leo, lakini amepata dharura kwa jinsi alivyonielekeza, hatoweza kufika leo wala kesho. Hivyo basi nikaona hatuwezi tukaendelea kushindwa wakati Mwenyezi Mungu ametupatia uwezo. Mwenyezi Mungu ametupatia uhai na nguvu.
Ndio maana nimewaita hapa tufanye maombi ili kusudi tuweze kuweza kuzivunja hizi nguvu za mwovu Ibilisi Shetani. Hivyo basi tunaweza tukaimba kawimbo kidogo walau tuweze kumkaribisha Mwenyezi Mungu katika maeneo haya na tuanze maombi yetu.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wapendwa, tumeamua kufanya maombezi katika mji huu, lakini pia Mwenyezi Mungu ameweza kunifunulia maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Zaburi 121 nao mlango wa kwanza mpaka wa pili. Naye maandiko matakatifu yanasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu huu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Mwenyezi Mungu anazidi kututia nguvu.
Amina.
Tuna imani kwamba tumepitia katika matatizo mbalimbali katika mji huu.
Amina, amina.
Na leo Mwenyezi Mungu anaweza akazivunja hila za mwovu shetani kupitia maombi tukaweza kuyafanya hapa.
Amina.
Tunatakiwa tumtegemee Mwenyezi Mungu katika kila jambo tunaweza kulifanya tukiwa hapa duniani na tungali hai.
Amina.
Hivyo basi hatupaswi kuteteleka, kwa maana Bwana aliyeziumba mbingu na nchi yu pamoja nasi kwa ajili ya kututetea.
Amen.
Vile vile maandiko matakatifu yanasema, niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha magumu na mazito usiyoyaweza. Kupitia maandiko hayo matakatifu Mwenyezi Mungu anazidi kututia moyo. Hivyo basi hatupaswi kuteteleka kwa jambo lolote lile linalokuwa linatukwaza katika maisha yetu.
Amen.
Jioni ya leo tumekusanyika hapa tuweze kuvunja nguvu ya ibilisi shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kuanzisha maombi yetu ya mnyororo tukiwa tumeshikana mikono, angalau kuonyesha nguvu, umoja tutakao kuwa nao katika maombi haya. Baba, katika jina la Yesu, tunakuita jioni ya leo tukiimani kwamba wewe utakuwa pamoja nasi katika shida zetu zinazokuwa zinatukumba katika mji huu.
Mungu mwenye nguvu, Mungu wa mbinguni, tuko mbele zako tena katika nyakati kama hizi, tukiita jina lako.
Jehova, angalie vijana wako wanavyokuwa wanateseka.
Tazama Mungu, ulisema tukuite
Kemea
Tazama mji huu jinsi
nawe
kila kitu kilichokuwa
unavyokuwa na mambo yasiyoeleweka.
utaitika na utatuonyesha mambo makuu sio.
Baba, tuna imani kwamba katika
toa minyororo yote
Tazama Bwana, tuko mbele zako,
jioni ya leo unaenda kufanya maajabu
ushirikina,
tunajinyenyekeza chini ya miguu yako.
makubwa.
uchawi uliokuwa kwenye
Tazama Bwana, mambo yamekuwa magumu, ni mazito.
Jehova uliyetukuka katika majina yote,
wote, tufungulie,
Mungu, tunaomba ukashuke,
kashuka katika mji huu.
tuwekee mambo yetu yapate kuwa
shuka mahali hapa
Baba,
mepesi.
Bwana,
angalia vijana wako
Kama kuna mambo ya
tunaomba neno lako ukashuke,
jinsi wanavyokuwa
kijinga yote yapate kuondoka.
tunaomba nguvu yako ikashuke Bwana.
wanateseka, jinsi wanavyokuwa wanahangaika.
Vunja ujinga wote, vunja
Baba, wewe
Mungu, tunaomba ukashuke pamoja
uchawi wote,
unatambua.
nasi. Mungu,
Tazama,
vunja kila kitu kilichokuwa
natambua mangapi
wengine wanalala nje,
kigumu kwetu.
tunayopitia, tunatambua mambo
wengine wanaamka miili yao inauma.
Tufungulie, fungua nuru katika
mangapi shetani anajaribu kutenda kinyume na
Baba, tazama mambo yote
nyumba hii,
lakini Bwana, lazima
yanayotendeka, una uwezo
fungua nuru katika
jina lako
wa
huu,
litukuzwe, lazima jina
kuyasimamisha.
tuwekee mwanga
lako
Jehova,
katika nyumba hii,
lionekane. Bwana, tunaomba ukashuke.
kajitokeze tena hapa. Jehova, kaonyeshe nguvu zako.
Bwana, tunaomba ukaonekane. Shuka mahali hapa,
Tazama Bwana, vijana wako tupo chini ya
tuwekee kila kitu kilichokuwa
tuko mbele yako Bwana, tukiomba msaada wako.
mbawa zako, tunahitaji msaada kutoka kwako.
Hatuwezi bila wewe Bwana, tunaomba ukashuke.
Jehova, ulisema tukuite
Vunja minyororo,
Bwana, tunakuita katika
nawe utatuitikia.
vunja nguvu za
Baba,
jina la Yesu,
kishirikina,
tunakuja masaa haya,
tunavunja,
vunja
tuna imani kwamba
tunaharibu kila linalo ngome
kila kilichokuwa kibaya kwetu,
tunakuita Bwana, nao utatuitikia,
za ibilisi za mahali hapa, tunakataa, tunaharibu
kila kitu kibaya kwetu
utatutatulia shida zetu, utatuondolea
kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba
magumu yote yapate kuwa mepesi.
shida zetu zote zinazotuzonga.
tunakuomba ukashuke Bwana, kwa jina
Jehova, kaweze
Kama kuna
la Yesu Kristo.
kuonekana, Yesu kaweze
mchawi yoyote ashindwe
Tunaharibu, tunateketeza,
kutukuka mbele ya macho Jehova
ndani,
ngome
uliyetukuka katika
chochote kilichokuwa kibaya ndani
tunavunja, tunaharibu,
masaa ya jioni,
vunja, vunja minyororo, vunja kila
tunakataa kwa jina la Yesu Kristo.
kapate kuvunja maeneo haya, kapate kuvunja
kitu ambacho kinafanya watu wanakosa usingizi.
Tunavunja, tunaharibu ngome zote za
pepo cha Yesu, kapate
Watu weka nuru ya watu wa
kweli,
kutukuka, Yesu kapate
weka kila kitu katika nyumba hii.
tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo.
kuonekana mahali hapa, Yesu kapate kuwaponya roho, Yesu kapate kuwaponya Yesu kapate kuwaponya yote iliyokuwa inawasumbua maisha.
Tufungulie minyororo, fungua minyororo ambayo tumefungwa ndani ya nyumba hii, fungua minyororo iliyofungwa ndani ya nyumba hii, fungua minyororo iliyofungwa ndani ya nyumba hii, fungua uchawi, fungua ushirikina ambao uliokuwa, weka kila kitu, vunja, vunja kila kitu, vunja kitu ambacho kilikuwa sio kizuri katika Nyumba hii.
Jehova ukapate kuonekana, Jehova ukapate kutukuka, Yesu ukapate
Uchawi wote.
Tufungulie, tuwekee nuru, tuwekee kila kitu kizuri kwetu sisi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunavunja kila kitu katika eneo.
Tuwekee nuru, vunja kila kitu, onyesha mwanga wako katika nyumba hii, onyesha mwanga wako walinzi
Yesu Kwa jina la
Weka nuru, weka nuru, vunja minyororo yote, vunja minyororo, vunja minyororo kila kwa jina la Yesu. Vunja minyororo yote, vunja minyororo yote, vunja minyororo yote, vunja minyororo yote.
Pamoja nasi katika jina la Yesu Bwana.
Nguvu za shetani zishindwe, nguvu za shetani zishindwe.
Kwenye mwili wake teketeza. Ondoa uchawi wote ulioko ndani ya mwili wake katika jina la Yesu.
Amen.
Baba mwenye nguvu, Mungu mtakatifu,
Baba, katika jina la Yesu
tazama, tunarudisha tena mikononi mwako.
Jehova, ukapate kuinuka na kutukuka katika mwili wa kiumbe wako.
wako ambaye Bwana, tunaomba ukamtakase, tunaomba ukambadilishe, mrudishe katika umbo la binadamu,
Ukapate kumweka katika hali yake ya kawaida, kamsamehe kwa kile alichokitenda katika miaka yote.
kwa jina la Yesu Kristo. Samehe, mpe baraka zako.
Jehova, tunavunja hila zote za mwovu Ibilisi Shetani, tunamkabidhi kiumbe wako huo mikononi mwako, kaangalie katika nyendo zake zote,
Safisha kwa damu yako katika jina la Yesu.
E Baba Yesu, mtakase mtu huyu katika damu yako, kuanzia leo awe huru leo na siku nyingine zote zijazo, kwa
kapate kumuinua ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba.
Tuishi kwa amani katika jina la
jina la Yesu.
Amen.
Yesu.
Jina la Yesu.
Amen. Amen.
Zote hila tunazivunja, uchawi wote tumeutoa.
Baba, uko huru.
Haleluya. Mzee, unajisikiaje mzee?
Najisikia vizuri kidogo.
Anaitwa mzee nani?
Huyu anaitwa Mzee Ngapulila, ni baba mwenye nyumba wetu hapa.
Mzee Ngapulira, jina la Yesu limekukomboa kutoka katika utumwa uliokuwepo. Uko salama.